Dr. John Magufuli amewaapisha wajumbe wa kamati maalum ya kuchunguza kiwango na aina ya madini yaliyomo kwenye mchanga wenye madini ulio ndani ya makontena yaliyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hafla ya kiapo hicho imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju, katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi, kamishna madini Jaji Harold Nsekela na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mwandishi wetu Khania Jumbe ana taarifa kamili.
Tumeona kwa sababu ya sensitivity ya kazi hii, kwanza lazima muwape, ili muwape mbele ya mioyo yenu na mbele ya Mungu wenu kwamba mnakwenda kufanya kazi hii kwa niaba ya Watanzania.
Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais John Magufuli anawapisha wajumbe wa kamati maalumu ya kuchunguza kiwango na aina ya madini yaliyomo kwenye mchanga wenye madini ulio ndani ya makontena yaliyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Akizungumza baada ya kuapisha wajumbe hao, Rais Magufuli amesema ameamua kuunda kamati hiyo yenye wasomi waliobobea katika masuala ya jiolojia, kemikali na uchambuzi wa kisayansi ili wawakilishe Watanzania zaidi ya milioni 50 ambao wanataka kujua ukweli kuhusu rasilimali yao ya madini.
Pasitokee mtu yoyote wa kuwakwamisha. Kwa hiyo niombe vyombo vya dola, yoyote atakayejaribu kuwakwamisha hawa akwame yeye haraka. Hawa wakafanye mahali popote. This is a war, na war huwa hakuna compromise. We are supposed to do this ili tuhakikishe mali za Watanzania zinakuwa secured na tunajua the value for what we produce.
Aidha, Rais Magufuli amesema baada ya kuunda kamati hiyo ataunda kamati nyingine ya wachumi na wanasheria kwa ajili ya kufanya tathmini na kuiangalia sera na sheria ya madini kwa lengo la kupata taarifa zaidi juu ya biashara ya madini hapa nchini.
Nitaleta timu ya wanasheria na wachumi ambayo ninyi mkiwa mnaendelea na kufanya hizi analysis, nao wataanza kuangalia impact za sheria na impact za uchumi na losses ambazo tumekuwa tukizipata.
Kamati hiyo ya wanasayansi wanane walioteuliwa tarehe 29 mwezi uliopita inaongozwa na mwenyekiti wake Profesa Abdul Karim Mruma na itafanya kazi ya uchunguzi kwa siku 20 kisha kuwasilisha ripoti yake kwa Rais John Magufuli. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na kiongozi mkuu wa jumuiya ya Kihindu Babs Swaminarayan Sanstha duniani Mtukufu Mahant Swami Maharaj ambaye yupo nchini kwa ziara ya siku 7. Pamoja na kumshukuru kwa ujio wake, Rais Magufuli amehakikishia kuwa serikali ya Tanzania itaendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wake na jumuiya hiyo, na amewaalika wafanyabiashara walio chini ya jumuiya hiyo kuja kuwekeza katika viwanda, kilimo na shughuli nyingine za biashara na uwekezaji.
Ninawakaribisha Tanzania na nitawapa sapoti Tanzania katika masuala yote yanayohusu maendeleo. Sasa hivi nchi yetu imejikita zaidi katika masuala ya viwanda, basi waje watengeneze viwanda as many as possible.
Mtukufu Mahant Swami Maharaj ambaye amefanya dua ya kuliombea taifa na rais amemshukuru Rais John Magufuli kwa kukutana naye na amemhakikishia kuwa uhusiano na ushirikiano kati ya jumuiya hiyo na Tanzania ulioanzishwa tangu awamu ya kwanza unaendelezwa na kukuzwa zaidi. Ghania Jumbe, TBC.